Chizzi Podcast with Rapture and K. We are talking about politics in Kenya. How long do you want your president to be in power? Right now, kuna maximum ya two terms, kila moja 5 5. There is a Nandi senator called Honorable Cherargei ambaye anasema he wants to push for a 7-year term, for a president to be in power for 7 years beginning na hii term yenye iko. So kama kuna president amefanya 2 years, aongeze zingine saba zikuwe 9, tuone kama atachukua zingine saba igonge 16.
Nine.
So So yeah, jamaa wa Nandi huyo senator amesema hivyo.
Nine for Ruto.
Home ground yake inajulikana. So this is the president.
Nandi senator.
Yeah.
Umesema tu Nandi senator.
It betrays him.
Kajua huyo ako na maneno.
Ona maneno anasema 7 years, Orezo akae 7 years, akalie kiti 7 years.
We Cherargei. Tafadhali wacha nikupatia advice ndugu yangu. Hii bangi kama haijakauka inakuwaga mbaya. Ni kama kukula chakula haijaiva.
Inalipuka lipuka manze.
Ukitaka tu vizuri toa mbegu, kausha and then tumia.
Na iko na moshi, na wana moshi mo. Utumie, wacha kuiharakisha.
Hatutaki kukupeleka hospitali bure. Hatutaki kukupeleka hospitali bure, Cherargei. Wacha kutumia hii kitu kama haijakauka wewe. Haya. Because if there is one thing iko na potential ya kuleta war,
Yeah. Ni
Ni hizi story waanze ati kusema tupatieni miaka ingine 7.
seven term. Amesema miaka 5 haiwezi yani haiwezi, it cannot run, it's not enough to run the government.
So wacha niulize, America wanaendanga miaka ngapi?
Yeah. Nne tu.
Na si wanga wana run.
Na hiyo ni government kubwa.
So huyu nini inaweza fanya ati miaka ai?
Na alafu ni Mkale. Wacha kurun government. Mkale kwanza. Kwanza. I think hata tupunguze kwanza 2 years.
Mkale, you should run fast.
Come on, man.
Mkale, enda uongee na nani, Eliud Kipchoge.
Eliud aongee na aitwaje Faith Kipyegon.
Yeah, kama yeah.
Awapatie siri. Jebet anaitwa Jebet nani? Jebet ndio anashinda shinda sahi. Kuna mwingine.
Kuna Jebet. Yeah, akupatie siri ya kurun 40 kilometers in 2 hours.
Jebet is nini? Siri ya run. Very quickly.
Unarun haraka haraka unatuondokea.
Hao watu wamechangamkia hii position wako nayo. Ile kifua yenye imekuja na nguvu za urais, of which unajua sasa wewe ati uchukue presidency.
Yes.
Sasa sisi tutakuwa tu hapo kando.
Yes.
Sasa unajua sisi ndio unaonaga watu ndio wanakuanga na vifua mbili kuliko hata president. Moi had nani, total man, what was he called?
Total man was called Nicholas Biwott.
Nicholas Biwott, very paranoid guy, akaanza kutembea tembea huku kote. Sorry to the family though. But I'm just saying it happens.
Yeah.
You know, ile it's called a power trip. It's getting to your head.
Inakuaga juzi juzi nani ametokea kwa TV, Murkomen.
Yeah.
Akasema mimi my weakness is expensive watches.
Yeah.
Unajua if Uhuru says this, tunaele wewe jo umetoka Marakwet.
Oh my goodness. Amen.
The first time ulivaa kiatu ni ukiwa teenager. Alafu
But hao ndio kuja kusema vitu kama hizo.
hii weakness ilianza lini? Because
Weakness is expensive watches. Watu Marakwet wanakufa kwa hospitali hakuna dawa, lakini
Mrai yako na watch ya mita kaa 7 anasema mimi unajua Wakenya hawajanielewa.
Ai, je, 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 je.
Sio maringo niko nayo. Yaani mimi weakness yangu siwezi vaa saa.
Oh my Jesus. What? Imenikumbusha madam mwingine alipata job poa. There's a lady we used to know alikuwa na hiyo, akapata job poa mapema mapema. Si ka bado tuna hustle. So tukaona naye tukakutana naye akaanza kutuambia vile anadhani, I think I have an addiction for chocolate. Every time I can't stay for 3 days, 4 days.
Addiction
Alafu akakama akasota, which is normal. Sasa ndio akaanza kusema, hey, by the way, sidhani hakuna addiction ilikuwa hapo.
hakuna addiction ilikuwa.
Pesa ilikuwa imeingia kwa akili.
Pesa mingi. Hata sisi tulikuwa na mkuzo fulani.
Yeah.
Ame grow up Ocha. Ni kama tu Murkomen kabisa, ame grow up Ocha. Na Ocha, one thing na Ocha ni ati a lot of mornings walikuwa wanakunywa uji, si unajua?
Yeah. Yeah.
Because unga mahindi iko kusiaga, and then kuna maziwa ya ng'ombe.
Yeah. Mzele.
So uji ndio.
Easy to
Jamaa si akamaliza chuo.
Huyu jamaa ni mzae. Alisomanga mpaka form 6. Sijui kama unakumbuka hiyo generation.
Hiyo ni before.
Wale walikuwa wanasema mimi nilifika form 6. Unaniambia kitu gani? Sasa alikuwa hiyo generation.
Generation.
Akakamnai akapata job.
Wacha secretary.
So sisi tulikuwa tunaambiwa tu ocha visanga zile zili happen vile alirudi. Akawork Nairobi for like an year. Akatengeneza pesa mzuri akarudi home.
Akarudi home. Yeah.
Wacha apewe uji. Karibu vita itokee.
Aligonga hiyo kinzale, aligonga ile inakuja na ile gwa inaitwa calabash.
Unasikia alikuwa anarudisha watoto. Mnapatia nani uji? Kwani niko jela? Unanipatia uji niko jela? Ah, cheni ujinga. Nani unanipatia uji ya kupeleka wapi? Hebu shika, enda uniletee soda pale. Acha tumana soda kwa duka.
Soda. Sukari ingie kwa mwili, diabetes ndio hiyo umeita mbio mbio.
Unajua ocha, they just keep quiet.
Yeah.
Oh, wananga
Wananyamazanga na kuangalianga hivi. Nasema aliye juu mgoje chini. Sikuna ile hashtag ilikuanga nini, pesa kidogo tu, alafu uone maisha imegeuka.
Pesa kidogo tu hivi unatukojolea.
Kuna best yangu kwanza, wacha nimchomee. Hata yeye alipata job juzi juzi tu. Mi sasa niko macha. Sasa na Nairobi maisha imechange tena, akakuja. So anataka kununulia watu pombe, amebeba hata pesa itoshi. Kumbe sasa hata club za huko home bado mabei ni za Nairobi.
Ni?
Akaingia hivi after 2 hours ile kifua alikuwa nao pesa imeisha haraka haraka, ikabidi ametuhepa. So I think na Cherargei mazi. Don't. Please. Please.
Wachana na hii story kabisa, wachana na hii story. Ruto wewe hauwezi taka kuleta vita Kenya. Unajua pia kuna vitu zingine unajionea live. Because unajua hii ni kitu yenye mpaka makarao niko sure wako against.
Yeah.
Makarao, unajua makarao si wanga tunasahau wanakuanga tu ni orders. Si ati hizo vitu huu du furahi.
Si ndio wako job.
So niko sure mpaka karao kuja kukupiga because una protest mtu asiende another 7 years. Utakuwa unaona yenyewe unakosea.
Unakolea kosea hata na mood ya kitu. Ako na biashara zingine.
Utapata makarao hiyo protest. Makarao ndio watakuwa wanatuambia chukua mawe utupe pale, alafu nikukimbize ujifanye unakimbia.
Tumalize hii kitu haraka haraka.
Hata si hatutaki mambo ya Ruto kama miaka, hatutaki Ruto kama miaka 7.
Hatutaki.
Chukueni mawe kwanza tufanye namna hii. Twende mpaka pale State House, alafu tuwarudishe tena mbio, mjifanye mlikuwa mmefika alafu mkarudishwa.
Ilikuwa tunawafanyia sarakasi. 5 years for now.
5 years is enough, bro.
It's okay.